All to do with the theme of Easter celebrations. We'll be crossing back once there are developments on the pulpit. Two other stories making headlines. A family in Subukia, Nakuru County, has been struck by grief following the gruesome murder of their daughter, Wanjiru Ng'ang'a. The body of the 22-year-old was found dumped in a farm in Kiboronjo area on Friday, leaving the residents in fear for their safety. Ken Gashuhi reports.
Tears of pain as the family of the late Wanjiru Ng'ang'a and the community in Kiboronjo village in Subukia, Nakuru County were thrown into mourning following her murder.
Baadaye sasa siku ya Ijumaa kitu saa 2 ya asubuhi ndio nilipigiwa simu na mmoja wa majirani, ndio akaniambia ya kwamba wamempata hapa karibu na mto wa Subukia, ameuawa. Na imetuhuzunisha sana kwa vile ni kitendo cha aibu sana alichotendewa.
Hapo Wanjiru alikuwa, nilikutana na kitambaa kama step 5 hivyo, nikapiga nduru, nikasema mtoto wangu wako wapi?
Wanjiru, a jovial lady, was training as a mechanic and was last seen alive on Thursday evening as she left her place of work before her body was found dumped in a farm along the way the next morning.
Kafika saa 1, saa 1:30, saa 2, saa 3, saa 4 nikapigia madada zake zote, wakaniambia fanya hivi sasa, toka nje utafute maneiba. Sisi saa 5 vijana wakatokelezea, wakaniambia wewe rudi kwa nyumba tutakuambia. Wakazurura Kiboronjo. Baba yao ananiuliza kumeendaje, tujaona ripoti yoyote.
Vijana wanakuwa na mambo ya kiurafiki rafiki ana na ana hata mzaha na yeyote. Hata hapo kazini walikuwa wanampenda sababu hakuwa anapenda mzaha wowote, alikuwa anafanya kazi yake kwa bidii.
The incident has left the village in fear, with many saying security in the area has been deteriorating.
Na ni msichana alikuwa na msimamo. Hata wale wote wanaomfahamu katika kijiji hiki cha Kiboronjo wanajua huyu msichana ni msichana aina gani. Ni msichana ambaye alikuwa na ustadi, alikuwa na msimamo wa imani.
Tunakadiria labda ilifanyika kati ya saa 12 hadi kuchwa, lakini tunangojea DCI watupe full information kwa sababu the body was lying pale chini ya msitu kidogo.
Ken Gashuhi, KTN.
Quite unfortunate, yet another victim of femicide in the country. We hope the family